Sekta ya madini ni mojawapo ya chanzo cha mapato hapa nchini Tanzania, na shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania ina jukumu la kukusanya mapato na hivyo imeweka taratibu mbalimbali za kukusanya mapato na kukusanya kodi katika shughuli zote za mnyororo wa thamani wa shughuli za uchimbaji na uuzaji wa madini hapa Tanzania. Ninayekuletea makala hii naitwa Rachel Mkundai. Ungana nami mwanzo hadi mwisho upate yini ni kwa namna gani Mamlaka Mapato Tanzania inakusanya kodi katika mtiririko ama shughuli za uchimbaji na uuzaji wa madini hapa Tanzania.
Serikali inahitaji sana mapato ili iweze kuleta maendeleo yanayotakiwa katika jamii. Tumeona namna serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo inashiriki kikamilifu kutumia rasilimali za taifa kwa maendeleo. Kwa upande wa sekta ya madini, tumeona namna serikali hii inavyosikiliza wadau au washiriki katika mnyororo wa thamani wa sekta ya madini, kuanzia wachimbaji mpaka wanaozalisha madini kwa maana ya elution plants. Hawa wote wameonekana wakipata unafuu katika utozaji wa kodi kwenye suala la madini. Hivi karibuni yalifanyika mabadiliko ya sheria ambayo yaliondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye madini, lakini pia wanaouza madini nje ya nchi kwa hivi sasa wanatoza 0%. Kwa maana kwamba hii inasaidia kupunguza gharama za uendeshaji katika sekta ya madini ili waweze kuuza kushindana na soko la nje. Vile vile serikali ilikubali kuondolewa kwa zuio la kodi kwa wafanyabiashara wadogo katika sekta ya madini. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni namna gani serikali ina dhamira njema ya kutoa unafuu wa kodi katika sekta ya madini. Katika mnyororo wa thamani wa sekta ya madini kuna wadau mbalimbali ambao hujishughulisha katika uzalishaji au uongezaji wa thamani wa sekta ya madini. Wadau hao ni kama wafuatao. Kuna wachimbaji, pia kuna wazalishaji, wanaonunua na kuuza marudio, wenye leseni za uchimbaji, brokers au mawakala ambao hununua madini, wanunuzi wa madini kwa maana ya dealers, wasafirishaji na wafanyabiashara wanaojishughulisha na biashara ya madini bila vibali. Sasa tuangalie namna sheria ya kodi ya mapato inavyotozwa katika mnyororo wa thamani wa sekta ya madini. Sheria ya kodi ya mapato sura 332 inatambua washiriki wote katika sekta ya madini kwamba wanafanya biashara. Kwa hiyo mapato yote yanayopatikana katika shughuli zao yanahesabika moja kwa moja kama mapato ya kibiashara. Jambo la pili muhimu ambalo wanapaswa kuliangalia washiriki wa sekta ya madini ni kwamba mgodi ambao unazalisha madini, kama mmiliki mmoja na migodi zaidi ya mmoja, basi kila mgodi utahesabika kama biashara moja ambayo inapaswa kulipa kodi peke yake. Jambo la tatu muhimu ni namna gani sasa mapato yanayopatikana katika biashara hizo yanavyotozwa. Kama ilivyo kwa makundi mengine ambayo yanatozwa kodi katika biashara, ndivyo ilivyo pia hata katika sekta ya madini. Tunalo kundi la wafanyabiashara binafsi wa kati. Hawa ni wafanyabiashara ambao wanapaswa kulipa kodi kutokana na faida wanayoipata kwenye biashara zao. Wafanyabiashara hawa ni wale wenye mauzo zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwaka. Na pamoja na wafanyabiashara hawa kuna wafanyabiashara ambao ni taasisi kwa maana ya makampuni. Makampuni pia hulipa kodi kutokana na faida wanayoipata kwa mwaka. Kundi jingine ni wafanyabiashara binafsi wadogo ambao hawa wana mauzo yasiyozidi milioni 100 kwa mwaka. Hawa pia watalazimika kulipa kodi kwa utaratibu Wa kodi ambao umewekwa na sheria ya kodi ya mapato unaofahamika kama presumptive taxes. Wafanyabiashara wote wakiwemo wanaojishughulisha katika sekta ya madini, hawa wote wana wajibu ufuatao kikodi. Wajibu wa kwanza ambao ni muhimu sana ni wajibu wa kujisajili Mamlaka ya Mapato Tanzania ili waweze kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi inayofahamika kama TIN. TIN inatolewa bure na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo ili mfanya biashara aweze kupata leseni au aweze kupata hati ambayo inamuondolea mashaka katika ulipaji wa kodi, anapaswa kuwa na TIN. Hilo ni jukumu la kwanza muhimu sana kwa kila mfanyabiashara. Hii ni pamoja na wale ambao wanafanya biashara bila kupata leseni katika maeneo yale ambayo hawakupata leseni au hawakuwa na vibali vya kufanya biashara. Jambo la pili muhimu ni kufanya makadirio ya kodi. Mfanya biashara yeyote, awe mkubwa au awe mdogo, ana wajibu wa kufanya makadirio ya kodi. Wafanyabiashara ambao ni taasisi kwa maana ya makampuni au watu binafsi ambao wana mauzo zaidi ya milioni 100 kwa mwaka, wao wanapaswa kuwasilisha return ili baadaye waweze kukadiriwa kodi. Wafanyabiashara binafsi wadogo wao hawana utaratibu wa kuwasilisha return za kodi, isipokuwa wanapaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania wakiwa na taarifa muhimu kuhusu biashara zao ili waweze kukadiriwa kodi sahihi. Jambo muhimu sana katika biashara ni utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wote watimize wajibu wa kutunza kumbukumbu za biashara zao, ikiwemo kutumia mashine za kielektroniki za kutoa risiti. Lakini wale ambao hawako katika wigo wa kutumia mashine za EFD, ambao mara nyingi ni wale wenye mauzo yasiyozidi milioni 14 kwa mwaka, wao wanapaswa kutoa risiti kwa kutumia vitabu. Tunasisitiza suala la utunzaji kumbukumbu kwa sababu ndio njia rahisi na muhimu kabisa katika kufanya makadirio mbalimbali ya kodi.
Mtazamaji, baada ya kufahamu namna TRA inavyotoza kodi katika sekta ya madini, sasa tusikie maoni ya wadau mbalimbali wanaohusika katika mnyororo wa shughuli za madini, wakiwemo wachimbaji, wachenjuaji, wauzaji na wanunuzi.
Kwa utaratibu sisi wachimbaji na wafanyabiashara wa madini ni kazi ambayo tumeifanya kwa muda mrefu na tumekuwa tukilipa tangu zamani, tumekuwa tukilipa mirahaba. Hatujutii kwa nini tunalipa, kwani tunapata huduma zingine na sisi tunahudumiwa na serikali. Kwa hiyo sasa serikali itatuhudumiaje wakati haina chanzo cha mapato? Kwa hiyo ndio tunawiwa sasa kwamba hata zile kodi tunazozilipa na leo tunaona zinafanya nini. Kwa hiyo tuko radhi na tunawiwa kuendelea kulipa tozo mbalimbali.
Kwa hizi VAT leaching plants hizi naweza nikasema kwamba they are very formal, tofauti na hawa wachimbaji. Haiishii hapo, tuna ofisi zetu, unaona, tuna gharama ambazo tunainkaa na mambo mengine mengine, tunaandika na vitabu vyetu ambavyo huwa tunavideclare kule TRA ili serikali ifanye nini? Ifanye hesabu za kodi yake. Swala la kodi, mimi nadhani rais amekuwa very clear. Kuna kodi ambazo aliona kabisa kwamba hizi ni kero. Alipoitisha kikao cha wadau wa madini, kuna kodi fulani aliifuta instantly ambayo ilikuwa ni kero kwa nani? Kwa wachenjuaji. Lakini tukitoka hapo, utaratibu aliotuwekea wa kuanzisha haya masoko ya dhahabu, eh? Kwa kweli mimi nikiri, mimi kama mimi mchenjuaji na wenzangu nadhani walitambue hili. Baada ya huu utaratibu wa masoko ya dhahabu tumeona manufaa makubwa sana. Kwa upande wangu mimi naona ni manufaa makubwa.
Ununuzi wa madini ulikuwa na kero ya kwamba unaponunua madini unataka kupeleka nje kulikuwa na vati. Mheshimiwa Rais ile vati aliitoa. Baada ya kuitoa akatengeneza utaratibu wa kutukusanya kwenye masoko, tukawa tunanunua kwa pamoja.
Nini maana yake? Maana yake ilikuwa kwamba tunapokuwa pamoja, ina maana inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kukusanya mapato na kujua kwamba nchi ya Tanzania inauza kiasi gani madini kwenda nje, kwamba na inapeleka wapi. Kwa hiyo ni kujua kwamba wanaonufaika na madini na wanaonunua ni akina nani. Na ndio maana tukapewa dira, tukapewa na kila chumba kwamba wewe, mimi kama Magambo niko chumba namba 1, nikawa nanunua madini hapa na kupeleka nauza Dubai. Baada hapo tukaona kwamba kumbe sasa Mheshimiwa Rais ametufumbua macho na sisi tukaijua Dubai, tulikuwa tuijui. Tukaanza kumuelewa Mheshimiwa Rais lengo lake, na mpaka sasa hivi tunakusanya mali hapa, tunalipa kodi, then unapeleka mali zako kokote unakotaka.
Kwa namna pekee sana nawashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kututengea masoko ya dhahabu. Kwa upande wa Geita tumenufaika kwa asilimia kubwa sana uwepo wa masoko ya dhahabu kwa sababu imerahisisha ukusanyaji wa kodi kwanza kwa serikali. Hapo zamani ulikuwa ni uuzaji wa dhahabu kiholela, kwa hiyo baadhi ya mapato ya serikali yalikuwa yanapotea kwa pande zote mbili, kwa upande wa TRA lakini pia kwa upande wa madini halmashauri. Kwa hiyo kwa namna fulani imesaidia kwa asilimia kubwa. Uwepo wa masoko ya dhahabu umesaidia kwa namna kubwa, kwa sababu una monitor ule uuzaji na ukusanyaji wa dhahabu.
Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kutoa elimu kwa mlipa kodi, kwa wafanyabiashara na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafahamu elimu hii ya ulipaji kodi, lakini pia kuweka hamasa miongoni mwa Watanzania kulipa kodi, kwa sababu tunaona matumizi ya kodi. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii TRA Tanzania katika kurasa zetu za Instagram, Facebook na vile vile Twitter na YouTube ili uweze kupata elimu mbalimbali za ulipaji kodi. Naitwa Rachel Mkundai, nikukaribishe katika makala nyingine. Asante.
Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800780078 au 0800750075 au barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa WhatsApp kwenda namba 0744233333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.